Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV, subscribe.
Unatoka shambani umevuna gunia 7, 10, wanakuambia ulipie wakati ni chakula. Na kingine, lile geti lisiwe pale, basi lihamie mwisho wa lami huku ambako ndio mpakani, ili watu wakitoka mashambani wawe huru.
Akinunua mazao Songwe hii akakata risiti apenye popote, wasitafune kafaida kake. Wengine tunachakaa hapa, unaona faida wanakula tu, zote zinaenda serikalini, sio halali mheshimiwa. Cha msingi ni kwamba mtu akinunua mazao ndani ya mkoa wa Songwe amelipia, awe ni free zone, anakwenda mpaka anakwenda kwenye market anayouzia. Watendaji wanaochangisha kwenye vituo, naungana na huyu bwana aliyetoka hapa kwamba hapa Migombani hawana ustaarabu, na si Migombani tu, mkurugenzi lazima awakalishe chini, awape semina na maadili ya utendaji kazi katika misingi ya utumishi wa serikali.
Mbili halmashauri moja, wafanyabiashara wamelia sana sana kwenye hili. Naomba leo naibu waziri, hili ni jimbo lako, tatizo kubwa. Wafanyabiashara wangu hawa wana manispaa walipia ushuru mara mbili. Naomba leo kwa vile unakuja sokoni kwangu hapa, wape ufafanuzi.
Narudia tena, nilisema jana soko la kimataifa, na narudia tena soko la Tazara. Mwananchi yoyote anayebeba mazao chini ya tani 10, yani gunia 10, hatozwi ushuru wowote. Mmenielewa jamani? Matumizi yoyote ya nguvu kukusanya ushuru katika halmashauri hii hayaruhusiwi. Tunaelewana? Akitokea mtu yoyote una gunia chini ya 10 akakukamata, mpigie diwani, mwenyekiti wa halmashauri, watakuja kuyatoa hapo hayo mahindi yako. Tunaelewana? Kwa haya ni maelekezo nilimwelekeza jana mkurugenzi, na leo narudia. Hiyo ni maelekezo ya serikali, na maelekezo ya serikali yakishatolewa unakuwa ni utaratibu ambao wote tunapaswa kuufuata. Kwa hiyo hilo naomba lieleweke kwa watu wote ambao mmekutana na hizo changamoto.
Swala la ushuru. Tunapakia tu mahindi gunia 100 hapo Mkangamo. Unafika hapo Shipaka ushuru. Unafika hapo Bondeni ushuru. Haya moja 1500 Mkangamo.
Huwezi kulipia mara tatu ndani ya halmashauri moja.
Tunalipa hivyo ngara hizi.
Hapana, hiyo bwana, hiyo nakataa. Ndani ya halmashauri moja. Sasa sikilizeni. Afisa mapato, mpe mic hapa.
Mheshimiwa Mbunge na Naibu Waziri wa Kilimo, utaratibu wa ushuru wa mazao ni kwamba kimsingi mfanyabiashara au mkulima anapokuwa amenunua mazao na kulipa ushuru katika halmashauri moja ndani ya Tanzania, huo mzigo unaweza ukasafiri ukaenda sehemu yoyote pasipo kulipiwa ushuru. Ni sehemu moja.
Mnaisikia? Naomba tusikilizane. Mimi naujua utaratibu. Sasa tusikilizane. Hapa si mmekuja kwangu? Je, si mmeleta malalamiko kwangu? Nataka tusikilizane. Utaratibu ni hivi: ukishalipa ushuru ndani ya nchi moja, ulipe ushuru eneo jingine, ili mradi uwe na risiti. Tunaelewana? Sasa nyinyi mnawezekana hamna risiti ama mmelipa pungufu. Sije mseme hapa. Njoo hapa useme, sio unakaa mbali, nataka kusikia. Wewe njoo pale. Nataka watu wa kusema.
Wa halmashauri ya mji wa Tunduma ni halmashauri ambayo iko mpakani na ina taratibu zake. Sasa mazao yanapotoka halmashauri iliyoko mpakani kwenda nchi jirani, kuna ushuru huo unatolewa.
Hiyo inaeleweka.
Ndicho kinachofanyika kwa hili eneo la Tazara.
Ndio maana mtu akitoka na mzigo ameulipia Momba akaenda soko la mataifa hachajiwi ushuru katika eneo lolote la halmashauri ya Tunduma.
Umesikia?
Vile vile mzigo ukitoka halmashauri Mbozi, Ileje na sehemu nyingine yoyote, unapoingia halmashauri ya mji wa Tunduma hauchajiwi ushuru kama alikotoka amelipa ushuru. Utaratibu unakuja kubadilika tu pale anapotaka kuvuka sasa kuleta mzigo wake ili eneo la Tazara. Na kama mnavyoona mheshimiwa, haya magari yote tunayoona ya mahindi haya hayaingi Tanzania, yanaenda upande wa nchi wa pili, nchi ya Zambia, Kongo na nchi nyinginezo. Ndio maana sasa unapopita katika mageti yetu lililopo Kaloleni hapo na eneo la Nomadsland hapo, ndio maeneo ambayo huwa tunachaji ushuru, kwa sababu tunaamini huo mzigo hauingii Tanzania tena, unatoka nje ya nchi. Naomba niwasilishe mheshimiwa.
Sawa. Ehe, haya nyinyi wengine mtaelewa. Unajua kuna vitu huwa hamuelewi wananchi. Na hapo mkishajazana upepo huko pembeni huko mnaona serikali mbaya, kumbe ni utaratibu tu. Wewe mzee ulikuwa unasemaje?
Mimi kwa jina naitwa Yohana Mwanyosi. Ushuru tunalipa mara mbili kweli. Tunalipa pale Chipaka, tunakuja kulipa na hapa.
Na wapi?
Lakini na hapa Kaloleni. Hapa Kaloleni hapa.
Si umeambiwa Kaloleni unapeleka nje ya nchi mzee, unataka tusipate hela.
Lakini shida
Chipaka, nataka kujua tatizo la Chipaka. Hapa mzee, ukitoa hapa ukapeleka nje ya nchi, mzee lazima ulipe.
Mheshimiwa Naibu Waziri ni kwamba hatuna elimu.
Hamna elimu. Ndio elimu hii hapa nawapa hivi.
Ndio kwa sababu tunalipa
Chipaka kama umelipa Momba huruhusiwi kulipishwa ushuru. Tumeelewana jamani? Yaani unatakiwa ulipe ushuru mara hii moja tu ndani ya mipaka ya Tanzania. Hata kama mahindi yako unatokea nayo Ruvuma, ukishalipa ushuru Ruvuma unayaleta hapa Tanzania Tunduma, hulipishwi ushuru. Tunaelewana jamani? Sasa nyinyi mnafikiri mkitaka kuyapeleka nje ya nchi hamlipi, lazima mlipe.
ile ya kuandikwa hapo tunalipia.
Okay, kwa hiyo mnahitaji elimu. Afisa mapato, mkurugenzi na timu, piteni kuwaelimisha watu kuhusu yale mazao wanaosafirisha nje. Wananchi wakishindwa kuelewa hilo, wanaona kuna malipo mara mbili ndani ya halmashauri moja. Tumeelewana? Lakini mwananchi akiwa amelipia Momba au Sumbawanga, huruhusiwi kulipa ushuru mwingine mara mbili ndani ya halmashauri moja.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.